أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته اهتدى المهتدون وبعدله ضل الضالون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أحمده سبحانه حمد عبد نزه ربه عما يقول الظالمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وسبحان الله رب العرش عما يصفون.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله الصادق المأمون. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته الذين هم بهديه مستمسكون وسلم تسليما كثيرا. All praise is due to Almighty Allah, the Lord of the worlds, who gave the book to his servant, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a book like a sun and his brilliance, and his sunnah like a moon and his brilliance. Whoever lives with those two things will live on the brilliance like day's light. But whoever disobeys those two things has lost on the dark like night when escaping the dark. Amma ba'd. يقول الله سبحانه وتعالى: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين. صدق الله العظيم. Ama ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani imamu wa mitume wote, nuru ya ulimwengu mzima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwanza kabla ya yote na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2020, kalenda maarufu ambayo sio iliyokusudiwa. Sawa sawa, pengine inaweza kuwa ni mwezi 20 Jumada Athani, Jumada al-Ula, sawa na mwaka 1442, kalenda iliyokusudiwa ambayo kwa hiyo ndio zimeumbwa mbingu na ardhi. Vichwa vya Waislamu wote duniani na watu wote vinafahamu kwamba tuko mwisho wa mwaka 2020 na tuko katika tunakaribia kupokea mwaka 2021. Yaani hii ni kalenda ambayo kila mtu anaifahamu, japokuwa sio kalenda Mungu alokusudia kuumbia mbingu na ardhi, lakini ndiyo inayofahamika. Mada yangu ndugu zangu itazungumzia importance of the Islamic calendar, ubora na umuhimu wa kalenda ya Kiislamu. Hii ndio mada ambayo tunataka kuifikisha kwa watu wa aina zote, kila ambaye ni mwanadamu ajue ubora na umuhimu wa kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu ni katika vitu ambavyo vilivyosahaulika sana kwa Waislamu. Yaani kama tutaorodhesha vitu gani na gani ambavyo katika Uislamu vimesahaulika, basi kalenda huenda ikashika kwenye namba 2 au 3 au namba 1, kwamba ni kitu ambacho Waislamu wengi wameghafilika nacho. Na moja katika sababu za kufanya Waislamu waghafilike na hiyo kalenda ya Kiislamu, pengine kwa ninavyodhania ni asilimia kubwa ya Waislamu kutofahamu makusudio ya hii kalenda yenyewe, yaani kutoielewa kwamba kuna mpango gani wa Qur'ani kutaja kalenda, kwa misingi ipi na sababu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja kalenda. Kwa kutofuatilia na kulifahamu hili, kwa ninavyodhani mimi nadhani kwamba imekuwa ni sababu ya Uislamu kutoweka akilini kalenda ya Kiislamu na imesahaulika katika ulimwengu leo, kwa sababu Waislamu hawajui kwamba Mungu alikuwa na makusudio gani katika hiyo kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo hivi sasa Waislamu baada ya kughafilika na mambo ya dini yao, tumekwenda kuingia kwenye mambo yasiyotuhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tattabi'unna sunana man kana qablakum, na apa na kuuoteza kwamba nina wasiwasi, la tattabi'unna sunana man kana qablakum, mtakuja kuzifata hatua za watu waliokuwa kabla yenu, mtakuja kuifata mienendo ya watu waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shibri kwa shibri, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, mtakuja kuwafata watu waliokuwa wamepotoka kabla yenu nyinyi. Hatta law dakhalu jahra dabbi la dakhaltumuh, tumesema mtakuja kuwafata watu ambao hata watakapoingia kwenye shimo la mburukenge na nyinyi mtakuja ingia na wao. Saad bin Malik bin Sinani radhiyallahu anhu anasema, qulna, Mtume aliposema hivi tukamuuliza, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, hawa watu ambao tutakuja tuwafate mpaka kama wataingia kwenye shimo la mburukenge tuingie nao ni Mayahudi na Manaswara? Qala, Mtume akasema, faman, kama si hao ni kina nani? Kwa hivyo ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi tunasema kwamba ni ulimwengu ulioghafilika, umma ulioghafilika, umma ambao unakosa kutambua makusudio ya Mungu wao Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametuleta. Kutokana na hili ndiyo maana kwa ibada ya wadhakir, kumbusha, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ukumbusho utanufaisha watu wenye kuamini. Ndugu zanguni, napenda kuwajulisha kwa yale machache ambayo Allah atanijalia na uchache wa ilmu yangu, sina ilmu mtupu, sina kitu, lakini kwa uchache wa yale ambayo nimewaandalia, ambayo namuomba Mwenyezi Mungu aandike moja katika sababu za kufanya mimi nipate udhuru wa kutoingia katika moto wa Mungu kwamba nilisema, basi napenda ni kufahamishe kwamba kalenda ya Kiislamu tunapoitaja kama kalenda ni ujumla wa vitu viwili. Kalenda ya Kiislamu kwanza kabisa imebeba siku 7 za wiki nzima na majina yake. Kitu cha kwanza hicho, imebeba siku 7 za wiki nzima na majina yake, kalenda ya Kiislamu. Vile vile kalenda ya Kiislamu imebeba miezi 12 kwa mwaka na kila mwezi ukapewa jina lake, lakini kwa makusudio na malengo maalum. Majina ya siku za wiki katika Uislamu, katika kalenda ya Kiislamu, kwa mfano tunaanza pale yaum al-ahadi, yaum al-ithnain, yaum al-thulatha, yaum al-arbaa, yaum al-khamis, yaum al-jumaa, yaum as-sabt. Yale majina kwenye kalenda ya Kiislamu unapoyataja kazi zake ni mbili. Ukisoma katika Qur'an ukakuta yaumu sabti ama ukakuta yaumu aljumaa, basi yale majina ya siku za wiki katika kalenda ya Kiislamu kazi zake ni mbili. Kazi ya kwanza ni kuwatambulisha viumbe kazi aliyoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuumba ulimwengu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye katuumbia ulimwengu, mbingu na ardhi, yeye ndio muumbaji. Sasa ili ujue kwamba dunia hii kuna aliyeumba, kalenda ambayo itakiwa itumike kwenye ulimwengu wenyewe, majina ya siku 7 zote inakufahamisha kazi ya Mwenyezi Mungu aliyoifanya ya kuumba mbingu na ardhi. Hapo hapo majina ya kalenda ya Kiislamu yanakujulisha vile unavyoyasoma Inakujulisha hiyo kalenda kwamba siku gani Allah ndo hapa sasa anaanza kuumba na siku gani Mwenyezi Mungu anamaliza kazi ya kuumba mbingu na ardhi. Huu ni upande wa majina ya siku za kalenda ya Kiislamu, majina zile siku saba zote zimeletwa kale, makusudio na yaliyomo ni kama hayo ambayo tutayaangalia hayo baadaye. Lakini miezi nayo ni 12 ndugu zangu, miezi 12 kwa mwaka tunahesabu kama Allah alivyosema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, miezi iko 12. Lakini katika Uislamu kalenda ya Kiislamu nayo ina majina yake tofauti na haya tuliyoyazoea, kuanzia Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Shaaban, Ramadan, Shawwal, Dhulqaada, mpaka unakuja Dhulhijja. Haya majina ya miezi 12 kwenye kalenda ya Kiislamu, yale majina yake ya miezi yana kazi kama nne kwa uchache wa ufahamu wangu, na pengine yanaweza kuwa mambo mengine makubwa zaidi, lakini kwa uchache wa ufahamu wangu napenda nikujulishe manne. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu miezi kaipa majina. Sababu ya kwanza, kuwafahamisha wanadamu misimu ya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wajue ni wakati gani na sasa hivi kuna ibada gani. Watu kwanza walitambua ile. Ndio maana ukisoma katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi utaikuta mle inaitwa Dhulhijja, inakutambulisha sasa hivi bwana ni wakati wa Hija. Kuna mwezi unasikia kule Ramadhan. Yani kazi yake hii majina ya miezi ni kukutambulisha kwanza nyakati za ibada, kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, hii kalenda ya Kiislamu imekuja na majina ya miezi. Yale majina ya miezi, kazi yake ya pili sasa ni kuwafundisha wanadamu wapate mazingatio kutokana na matukio Mwenyezi Mungu aliyofanya ya kiuungu kwa makafiri waliokuwepo zamani, kwa mitume waliopita zamani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna matukio ambayo Mwenyezi Mungu aliyofanya ya kiuungu ya kiajabu sana. Matukio kama yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyapitisha ulimwenguni, kuna miezi imekuja majina yake ikiashiria matukio kama hayo matukufu mazito yenye mazingatio kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini majina ya Kiislamu, majina ya kalenda ya Kiislamu pia unapoyasoma yale majina ya miezi yanatukumbusha tabia na desturi walizokuwa nazo Waarabu wa Makkah al-Mukarrama, hususan Makuraishi. Walikuwaje wao na mtume kipindi chao? Walikuwaje kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hali zao zilikuwaje? Kwa hivyo ile kalenda unapotaja ile miezi inakujulisha hiyo kwamba Makuraishi walikuwa wakiishi vipi, tabia zao zilikuwaje katika maisha yao. Jambo la nne, kalenda ya Kiislamu majina unapoyataja yale ya miezi, kalenda inakufahamisha uzitambue hali za hewa na misimu ya kazikazi na misimu ya mvua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba sisi katuamrisha ibada, lakini anajua kwamba ibada huwezi ukaifanya kama bila kula chakula kizuri. Kwa hiyo kalenda ya Kiislamu imebeba ndani yake yani seasonal weathers, misimu ya hali ya hewa. Utafahamu pale kwamba sasa hivi mvua inaanza wakati gani na wakati gani itakiwa watu walime kwanza, alafu wakishalima wakimaliza wapande tarehe gani mvua itakiwa ianze, na hiyo mvua kipindi kama hicho itakiwa watu wavune wakati gani, kipindi gani joto laanza, kipindi gani kuna baridi, kipindi gani. Yani hizo ni seasonal ambazo ukitaja kalenda Kiislamu kwenye majina ya miezi utakwenda utaikuta mle ndani yake. Kwa hivyo katika haya mawili kuhusu majina ya miezi ya Kiislamu kwenye kalenda na majina ya siku za kalenda ya Kiislamu, leo tutaanza kuangalia majina ya siku katika kalenda ya Kiislamu, ambapo kama muda utaturuhusu tutakwenda mpaka kwenye hiyo miezi, hata kama itakuwa sio leo hatujajaliwa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atutilie wepesi na twende mpaka tuangalie hali za hewa zinavyotajwa kwenye miezi yenyewe, ambapo mwanadamu katakiwa ashike ibada alafu ashike dira ya kuishi. Kalenda Kiislamu ni chombo, kifaa cha kufahamu wakati gani utakiwa ulime, wakati gani utavuna, ili ufanye ibada zako vizuri na ujue wakati wa kufanya ibada na kupata riziki.
Tulisema mwanzo pale, tunawarudisha tuanze maudhui, kwamba kalenda Kiislamu ina siku saba, na sote duniani tunahesabu siku saba za wiki. Tunaita wiki siku saba kwa sababu Mwenyezi Mungu muda aliotumia kuumba mbingu na ardhi umechukua wiki. Lakini siku saba za wiki zile kwa majina ya kalenda ya Kiislamu zimekuja zikitutambulisha kazi kubwa aliyoifanya Mwenyezi Mungu ya kuumba hizo mbingu na ardhi. Na tunaanza na muqtadha al-akhbar. Muqtadha al-akhbar au muqtadha al-ikhbar tunaanza nao katika suratu Sajda aya ya 5. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Tunaanza na muqtadha al-ikhbar kwanza kama utangulizi. Mwenyezi Mungu anajitambulisha, anasema Allahu alladhi, Allah ndiyo Mungu wenu, ndiyo Mola wenu ambaye khalaqa samawati wal arda, aliumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vitu vyote vilivyomo ndani yake, baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita peke yake. Kisha nasema thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah akakusudia kwenda kuiumba arsh, au amri yake Mwenyezi Mungu baada hapo ikapanda kuielekea arsh. Huo ni muktadha al-ikhbar, ni kama muktadha tu wa habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza. Lakini bado kuna kitu takiwa tujue. Allah kasema tu hapa kwamba yeye kaumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na baada hapo amri yake ikapanda kwenda kwenye arshi kwenda kuiumba. Lakini tunahitajika sasa tufahamu muktadha tartibi fil wuqu, tujue taratibu za uumbaji katika hizo siku sita ambazo Allah aliumba mbingu na ardhi. Tunalazimika tuingie kwenye Qur'ani sasa, tuulize tena, ya Rabbi, siku gani ya kwanza wewe unaanza kuumba hiyo ardhi na mbingu, na ulichukua siku ngapi kwa mbingu tu mpaka kuimaliza ya Allah? Ulichukua siku ngapi kwa ardhi tu mpaka kuimaliza kuiumba ya Rabbi? Adamu ulimuumba kwa masaa mangapi ya Allah? Tunalazimika ili tujue sasa ndani ya Qur'an, na tunaingia sasa ambayo hii inaitwa sasa muqtadha tartibi fil wuqu', muktadha wa utaratibu wa kuumba namna ulivyoanza kuanzia taratibu ya kwanza, pili mpaka ya mwisho ilivyomalizikia. Tunaipata katika surati Fussilat aya ya 11, aya ya 9 mpaka 11, ndio tunaingia katika muktadha tartibi, muktadha wa mpangilio wa Allah wakati anaanza kuumba mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, qul, sema Muhammad, a innakum, je nyinyi makafiri wa Makka, latakfuruna, hivi kweli nyinyi mnamkufuru Mwenyezi Mungu? Yani swali hili wanasema wanachuoni ni istifahamu taubikh. Mwenyezi Mungu anauliza, lakini kwa kuvidharau viji kafiri vya kibinadamu, vijiumbe vidogo sana ambavyo vinaonekana kama vidudu tu kwa malaika. Sasa Allah anauliza, hivi nyinyi mnakufuru billadhi, kumkufuru Allah ambaye khalaqa al-ardha fi yawmaini, kaziumba ardhi kwa siku mbili tu. Na wanachuoni akasema hili swali ni swali la taubikh. Allah anauliza huku anaelimisha na kuwadharau makafiri kwa sababu ni vidude vidogo sana kumkufuru yule aliyeumba ardhi kwa siku mbili peke yake. Sasa kama kwamba Allah anauliza, hivi wewe una nguvu gani? Una ujabari gani wewe? Una mabavu gani kiasi kwamba wewe unakufuru hadharani mbele ya umma, lakini kwa kumkufuru aliyeumba ardhi kwa siku mbili tu peke yake? Hebu muangalie huyo mwenye nguvu hizo aliyeumba ardhi kwa siku mbili tu peke yake, halafu na wewe hivyo unavyokufuru una nguvu kiasi gani za kumkufuru Allah huyo? Kwa hivyo swali limetufundisha kwamba ardhi peke yake hii imeumbwa kwa siku mbili peke yake. Muktadha tartibi kwanza hapo. Qul, sema Muhammad, a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmaini, sema Muhammad, hivi nyinyi mnamkufuru Allah aliyeumba ardhi kwa siku mbili tu. Watajaluna lahu andadan, na mnaridhika kweli kumfanyia Allah washirika? Mnamchanganya na viungu vingine vingine hivyo, mnamchanganya na wengine kweli? Akasema dhalika rabbul alamin, hapana, yeye ni Allah na ndiyo mlezi mola wa walimwengu wote. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu, huyo aliumba ardhi kwa siku mbili tu. Anasema dhalika rabbul alamin, yeye ndiyo mola wa walimwengu wote.
Hakuna chochote kinachostahiki kulinganishwa na yeye au kinachoweza kufanana, hakuna. Muktadha ulianzia hapo, kisha Allah anaendelea anasema wajaala fiha rawasiya min fawqiha, kisha Mwenyezi Mungu akajalia milima mikubwa kwenye ardhi ndani yake, wabaraka fiha, na akajaza baraka kwenye ile milima, waqaddara fiha aqwataha, na Mwenyezi Mungu akakadiria vyakula vya viumbe wote ndani ya hiyo ardhi. Anasema fi arba'ati ayamin, katika siku nne. Alafu anasema sawaan lisailin, Allah ametayarisha vitu hivi na akaviumba. Anasema sawaan lisailin, sawa sawa na mahitaji ya viumbe wenyewe watakavyohitaji katika dunia hii. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba kila kitu wastani ya mahitaji yetu tunapokuwa tunahitaji. Allah akakuumba kabla hujazaliwa, hujaumbwa, akakuumbia vitu ambavyo ni wastani na mahitaji yako mwenyewe na umbo lako ambalo unaishi katika dunia hii. Lakini hapa nilipofika tuelewane kwa uzuri kwamba si kwa maana, manake hapa aya inasema wajaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam, kwamba Allah kaweka milima kwenye ardhi, akajaza baraka kwenye ardhi na akajaza vyakula vya wanadamu katika siku nne. Sasa usije ukajichanganya kidogo kwenye aya hii, kwa sababu mwanzo ardhi imeumbwa kwa siku mbili tumesoma, alafu hapa kwenye kuumbwa majabali na riziki za viumbe inataja fi arba'ati ayami, ndani ya siku nne. Sasa usije ukajumlisha nne na ile mwanzo kule mbili, itakuwa ishati msita na mbingu bado haijaumbwa, hatujaitaja hapo. Kwa hiyo utajichanganya. Si kwa maana hiyo, bali aya inataja kutoka mwanzo wa habari ilivyokuwa imetaja. Mfano wake ni kama kusema kwa wale mnaosafiri kwa haraka haraka, kusema kama hapa Twangoma tulipo, kasema kutoka Twangoma mpaka Mbagala 400, mpaka Kariakoo 600. Sasa hapo uelewe kwamba si kwa maana kutoka Mbagala mpaka Kariakoo 600, ni kutoka mwanzo wa safari uliopotaja Twangoma mpaka mwisho wa safari Kariakoo. Sio vizuri? Kwa Mwenyezi Mungu anamaanisha kwamba kaumba ardhi kwa siku mbili kwanza. Baada ya kuumba na ardhi kwa siku mbili, akaiweka milima ndani yake, akaumba riziki ndani yake, akajaza baraka kwenye ile milima. Hapo pamoja na ardhi siku mbili kuumbwa kulichukua siku nne kwa ujumla wa maneno. Na hii ni lugha ya kiuungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia yeye, sababu ndo mtaalamu wa kuzungumza. Waman asdaqu minallahi haditha, hakuna mzuri wa kuongea mfasaha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni lugha ya shortcut, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa lugha fupi, na anasema Allah, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min mudakkir, tumeifanya Qur'ani kuwa fupi, shortcut inapozungumza kwa wepesi tu, ili wapatikane watu wenye kuzingatia. Lakini je, wapo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza. Kwa hivyo ardhi ikachukua siku mbili, milima na vyakula vya wanadamu wote na vyote vilivyokuwa katika ardhi hapa ndani vikachukua siku nne pamoja na ardhi yenyewe. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma stawa ila samai wa hiya dukhan, kisha Mwenyezi Mungu akakusudia kuikusudia arsh, kuikusudia mbingu. Thumma stawa ila samaa, kisha Allah akaikusudia mbingu. Sasa amri yake akaielekeza kwenye mbingu. Wa hiya dukhanun, wakati huo mbingu ni moshi. Basi Allah anasema faqala laha, Allah akaiambia ardhi au akaiambia mbingu, walil ardhi, na akaiambia ardhi, itia tawan au karha, njooni kwangu mimi kwa kupenda na kwa kuchukia, kwa amri hiyo njooni haraka mbele yangu. Qalata, mbingu na ardhi zikasema ataina ta'iin, tumekuja mbele yako ya Rabbi kwa hali ya kukutii. Wanachuoni wanasema, kabla tujamalizia kipande hiki, kwamba Mwenyezi Mungu alipoiambia mbingu na ardhi kipindi hicho, itia tawan au karha, njooni mbele yangu mimi kwa kuridhia au kwa kutopenda. Wakati Mwenyezi Mungu anatoa amri hiyo, wanasema wanachuoni kwamba maana yake Allah aliziambia mbingu na ardhi, jia bima khalaqtu fikuma min almanafi'i walmasalih, toweni wewe mbingu na ardhi vile ambavyo nimeviumba ndani yenu kutokana na manfaa na maslahi, wa akhrijaha li khalqi, na mvitoe hivyo wapate kutumia viumbe wangu. Ikawa tayari mbingu pale pale ikaanza kutoa mvua ili viumbe wapate kunufaika. Ardhi nayo ikaanza kutoa mimea, ikatoka yenyewe, ikawa inaanza kutoka mahindi, miogo, kila kitu ikawa inatoa hiyo. Kwa hivyo innahu qaulun takallama bihi, Allah alipoziambia mbingu njooni kwangu na ardhi, ilikuwa ni maneno, ni kauli Mwenyezi Mungu kazungumza kuziambia, au qudratun minhu, au ilikuwa si kwa maneno, ilikuwa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dhaharat lahuma, uliodhihiri kwenye mbingu na ardhi, ulizipiga zile mbingu na ardhi, uwezo mkubwa wa kiungu. Faqama, uwezo huo ukasimama, maqama alkalami fi bulughi almuradi, uwezo huo ukasimama katika sehemu ya maneno, kwa sababu lengo Mungu alilotaka limetimu kwa uwezo wake uliokuwa mkubwa. Basi Allah anasema faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini, Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza kuziumba mbingu sasa katika siku mbili, ikatimu siku sita. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmain, Allah akamalizia kuziumba mbingu saba kwa siku mbili tena za mwisho. Kwa aya hii ndio tukaonyeshwa kwamba ardhi iliumbwa kwanza kabla ya mbingu. Mbingu ikaumbwa kwa siku mbili ikamaliziwa. Sasa kwa aya hii, ndugu zangu ni Waislamu, aya imetuonyesha kwamba siku mbili za kwanza imeumbwa ardhi ikamalizika. Siku mbili za pili kwa jumla zikawa ni nne, kumeumbwa milima, vyakula vya wanadamu, wanadamu wote mpaka wanyama wameumbwa, mpaka malaika. Yani wa mabainahuma inakusudia hivyo, malaika, wanadamu, milima, maji, bahari, yote hiyo ni mabainahuma, ni vitu vilivyoko ndani baina mbingu na ardhi. Siku mbili tena zilitumika hapo kuumba vyote hivyo. Siku mbili za mwisho ambayo ina timu ya sita, Allah akaumba mbingu sasa. Siku mbili za mwisho ikawa jumla ni siku ngapi? Siku sita. Sasa bado kuna kitu ikawa tujue ni siku gani ya kwanza ya Allah ulianza kuumba mbingu na ardhi, tuzijue kwa majina sasa, ambayo makusudio ya kalenda ya Kiislamu kutaja masiku na majina yake. Siku gani ya kwanza ya Rabbi ndiyo unaanza kuumba hiyo ardhi, na wakati unaumba milima na wanadamu na malaika wote, siku mbili za pili ilikuwa ni siku ipi na ipi? Na zile siku mbili za mwisho Allah alizosema faqadahunna sab'a samawatin fi yawmain, akamaliza kuziumba mbingu saba kwa siku mbili, ni siku zipi zile, kwa majina yake ni yapi? Sasa tukae makini, tunakwenda katika tafsiri ya siku za wiki kufahamu kwamba majina yake yanakujaje, siku ipi ya kwanza Allah anaanza kuumba. Kama tulivyosema kwamba kalenda ya Kiislamu lengo lake kuletwa, Mungu anataka sisi tumtambue kwamba yeye ndo kakumbia ardhi hii unaokanyaga, yeye ndo kakumbia mbingu iliyosimama juu yako, jua linatembea masaa 24, alafu ujue kwamba lini mimi Allah ndo lianza kukumbia ardhi, uijue siku na jina lake. Ndo makusudio ya kalenda ya Kiislamu kuja majina hayo ya siku. Bwana Abdullah bin Salam anasema katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Al-Baihaqi, anasema Abdullah bin Salam kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ibtada al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu yeye alianza uumbaji, alianza kuumba. Utusikize vizuri habari. Inna Allaha ibtada al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba. Fa khalaqa al-ardha yawma al-ahadi wa yawma al-ithnain, akaumba ardhi kwanza siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Hapa kidogo nitaomba ndugu zangu tuelewane vizuri, kwa sababu kuna kitu kwenye hii kalenda ya Kiislamu, kuna makosa yetu sisi Waislamu yamo, na miongoni mwa makosa tunayoyatumia, wanasema watu wa lugha, kosa, yani kosa la Afrika Mashariki hapa tulipo, tunakosea pindi tunapotaja hizi siku za Kiislamu, kosa ambalo mfano wake ni kama kusema labda mfano kwa Kiingereza, ukasema Kiingereza mfano ukasema one Kiingereza, alafu Kiswahili ukamwambia mtu mbili, atakuonaje? Atakuwa umekosea. Haiwezi one ikawa mbili alafu two ikawa tatu, ina maana inaitwa vice versa hii. Hilo ndio kosa lililo katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaanza kuumba, akaumba ardhi siku mbili za mwanzo, ambapo kwenye lugha inataja yaumal ahadi, ambayo ahadi sio pili. Ukisema yaumul ahadi si tunaita Jumapili, Lakini kwenye lugha yenyewe hapa haionyeshi mbili. Ahadi ndio moja, ithnain mbili, sisi tunaita yaumu ithnain ndio Jumatatu, kwa hiyo mbili tunaita tatu, ndio kosa hilo. Tutaliangalia kwa makini tukiingia kwenye siku zenyewe, lakini tunaendelea na hadithi yetu kwamba Allah alianza kuumba, lakini kaumba ardhi yauma al-ahadi wa yauma al-ithnain, siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu. Twende kwa tulivyozoea ambavyo ni tofauti na tafsiri yenyewe ya Kiarabu inavyozungumza. Kwa hiyo twende kwa vile tulivyozoea ili tusiposane maboya, alafu kwenye kuzitafsiri ndio unielewe vizuri. Kaanza kuumba Mwenyezi Mungu ardhi siku mbili za mwanzo, ambayo ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, ambayo kimakosa tunaita siku ya Jumapili na Jumatatu, lakini kwenye lugha original siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizo siku mbili za kwanza anaumba ardhi. Wa khalaqa as-samawati yawma thulatha wa yawma al-arbi'a, kisha Allah akaumba mbingu sasa siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Siku hizo mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anaumba mbingu. Tuko pamoja mpaka hapo? Wa khalaqa al-aqwata wa ma fil ardi, Mwenyezi Mungu akaumba vyakula wa ma, na vyote vilivyoko katika ardhi. Hii ma ingekuwa hadithi ya Mtume ingesema wa man fil ardhi, ingekuwa ni kitu kimoja, lakini imekuja Mtume lugha yake imesema wa ma. Hii ma inakuwa ni ismun mausula tufidu al-umuma. Maana yake nini? Wa khalaqa al-aqwata wa ma fil ardi, kaumba vyakula wa ma, na vyote kuanzia malaika, majini, wadudu, wanyama, samaki za baharini, mito, maziwa, maji ya baridi, maji ya kila kitu unachokijua wewe, vyote hivyo kaviumba Mwenyezi Mungu yauma alkhamis wa yauma aljumati ila salati alasr. Allah alitumia siku ya Alkhamis na siku ya Ijumaa mpaka swala ya saa 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo alitumia siku hizo mbili kuumba vyakula na vitu vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, kuanzia malaika, majini mpaka wanyama na kila kitu. Siku mbili zilitumika hizo zakati. Anasema Bwana Abdullah bin Salam, wama baina salati al-asr ila an taghruba ash-shams, na muda mfupi uliobakia baina ya swala ya al-asri mpaka kuzama jua, masaa hayo kidogo aliobakia hapo kati na kati, anasema khalaqa Adama, hapo Mwenyezi Mungu alimaliza kumuumba Adam, ndo wa mwisho kuumbwa. Kwa hivyo mwanadamu ni akhirul khalqi, kijiumbe cha mwisho. Khuliqa fi akhiri saa, kilichoumbwa katika masaa ya mwisho, min saati nahari, katika masaa ya mchana, fima baina al-asri ila al-laili, baina ya saa 10 mpaka usiku hujaingia, ndo mwanadamu kaumbwa na ndo wa mwisho, na jua linazama, ndo kaumbwa mwisho hapo. Sheikh Abu Jaafar Muhammad ibn Jariri Tabari yeye anasema kuhusiana na tafsiri ya hadithi na hadithi ya Mtume ambayo ni kama tafsiri ya aya tuliyotangulia kwamba Allah kaumba ardhi kwa siku mbili, kaumba milima na vilivyoko ndani ya ardhi mpaka malaika kwa siku mbili, siku mbili za mwisho akaumba mbingu. Sasa hadithi imetuelezea hizo siku ambazo Allah alikuwa akatumia siku mbili ni ipi na ipi, kama tulivyoona. Ibn Jariri Tabari anasema, tumsikilize kidogo. Anasema ala hadha ahlu tafsir, kwa hadithi hii ndio wanasimama wanachuoni wa tafsir ya Qur'an. Akasema wa huwa ashbahu biishtiqaqi lafdhi al-ahad, na hadithi hii ndio inayoendana na Qur'ani tafsiri yake, kwa sababu ilianza na tamko la ahadi, mwanzo wa Allah kuumba. Hadithi imeanza na siku ya ahad. Kwa Ibn Jarir anasema kwa kuanza hivyo hadithi hii, ina maana hadithi hii itakuwa ndio inaenda na watu wa tafsiri. Kwa nini anasema hivyo Ibn Jarir Tabari? Kwa maana hadithi inaonekana kumekuja hadithi nyingine ambazo zinakuja na riwaya tofauti na hii, tutakopeni mfano wake. Anasema kwa sababu hadithi hii imetaja kwamba Allah anaanza kuumba siku ya kwanza ikaenda na ishtikaki ya yaum al-ahad, anasema imeenda sawa sawa. Akasema walihadha, na kwa ajili hiyo inaonyesha hapa kwamba kamala al-khalqu fi sittati ayyam, kazi ya kuumba mbingu na ardhi ilikamilika kwa siku sita kama Qur'ani inavyosema. Fakana akhiruhunna aljumaa, na siku ya mwisho katika hizo sita ikawa ni siku ya Ijumaa. Fatakhadhahu almuslimuna, wakaichukua Waislamu hiyo siku ya Ijumaa kuwa idahum fil usbu'i, kuwa ni sikukuu yao kubwa ya wiki.
Akasema kuhusu hadithi hiyo, illa ma rawahu Muslimun, isipokuwa hadithi inayokwenda tofauti na tafsiri ni ile hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Huyo ni Ibn Jarir Tabari anasema hadithi ya Sahihi Muslim. Ukienda kwenye Sahihi Muslim utaipata hadithi ya 2789, ndo anakusudia huyo Sheikh Ibn Jarir Tabari rahimahullah. Anasema hadithi hii ya kwanza nilionukuu, ambayo inatafsiri siku za Allah akianza kuumba, akazitaja siku gani na gani kwa majina ya Abdullah bin Salam. Anasema ni hadithi inaenda tafsiri, inaenda sawa sawa na tafsiri ya Qur'an, isipokuwa inatuacha mkono ni hadithi aliyopokea Imamu Muslim. Kwa ufupi hadithi yenyewe naileta, na siileti kwa maana ya kwamba mimi ni mwanachuoni wa kuchambua hadithi dhaifu na sahihi, hapana, isipokuwa nazileta zote hizi mbili ili kupunguza baadhi ya maswali fulani. Mtu anaweza akasoma hadithi moja akasema hapana bwana, Mungu hajaanza mtume hadithi hiyo kuna nyingine, kama unajua kwamba hadithi nyingi, kwa nazileta zote mbili kuondoa tashwish, kuondoa wasiwasi kwa watu wale mahufadhi wa hadithi. Sasa mtume anasema katika hadithi wa Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalaqa Allahu turbata yauma sabt, Allah aliumba udongo siku ya Jumamosi, sabt. Imeanza hivyo hadithi hii. Hii ya kwanza imeanza na ahad, ndio siku Allah anaanza kuumba. Ibn Jarir anasema hii ndio hadithi imeenda sawa na tafsiri ya Qur'an. Hii ya Imam Muslim imeanza na sabt. Wa khalaqa aljibala fiha yauma alahad, Allah akaumba majabali siku ya Jumapili ndani yake. Wa khalaqa ash-shajara fiha yauma alithnain, akaumba Mwenyezi Mungu miti ndani ya ardhi siku ya Jumatatu. Wa khalaqa almakruha yauma thulatha, akaumba makruhu Mwenyezi Mungu siku ya Jumanne. Wa khalaqa an-nura yauma al-arbi'a, kisha Mwenyezi Mungu akaiumba nuru siku ya Jumatano. Wabatha fiha ad-dawaba yauma al-khamis, kisha Allah akaumba akaeneza wanyama ndani yake siku ya Alkhamis. Wa khalaqa Adama ba'da al-asri yauma al-jum'a, akamuumba Adamu baada ya al-asri siku ya Ijumaa. Hadithi ya Imam Muslim imeishia hapo. Sasa nimezileta zote mbili ili kuwekana sawa kidogo, kuondosha baadhi ya maswala. Sasa Ibn Jariri Tabari anasema hadithi yenyewe ambayo imetuacha mkono ni hii ambayo inaanza na yauma sabti kisha inamalizia na yaumul jumaa. Ibn Jariri yeye kaonyesha kama kidogo tu kwamba hadithi imetuacha mkono, lakini ya kuongea sana la zaidi, lakini nanukuu tena Sheikh Al-Hakim Al-Baihaqi, yeye kuna machache anasema kuhusu hadithi hii ya Sahihi Muslim. Anasema wa zaama ahlul hadith wa zaama ahlul ilmi bil hadith, wamedhania watu wenye ilmu kwa hadithi hii ya Sahihi Muslim kwamba annahu ghairu mahfudh, haikuhifadhiwa vizuri kutoka kwa Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Mahufadhi hawajatuletea kwa uzuri. Kwa nini? Anasema limukhalafatihi ahlu tafsir wa ahlu tawarikhi, kwa sababu hadithi hiyo inaenda tofauti na watu wa tarehe na watu wa tafsiri ya Qur'ani. Kwa hivyo Sheikh Baihaqi yeye ameona hilo kwa jitihada zake. Sisi tumesema kwamba ni watu wadogo sana, hatuna uwezo. Mimi ni kijitu kidogo sana ambacho sina uwezo kusimama nikakwambia kwamba ama nikakupa fatwa kwamba Sahihi Muslimu ina hadithi ina hapana, lakini kwamba hawa ni wakubwa na nukuu tu kwa tafiti zao ambazo wao wamefanya, wameona hilo kwamba hadithi inaenda tofauti na tafsiri ya Qur'ani na wanachuoni wa tarehe. Maneno hayo utayapata kwenye Al-Jami' li Ahkam al-Qur'ani juzuu ya 6, utaenda pale safha ya 287 utapata haya maneno ambayo anasema Sheikh Al-Baihaqi. Lakini tukimwacha huyo Sheikh Umar bin Kathir naye rahimahullah anasema kuhusu hadithi hiyo ya Imam Muslim, anasema fakana hadha alhadith, basi imekuwa hadithi hii ya Sahihi Muslim iliyoanza na kuumba kwa siku ya Sabti, anasema mimma talaqahu Abu Huraira, ni katika maneno aliyoyakuta Abu Huraira an Ka'bin an suhfihi, kutoka kwa Ka'bi, kutoka kwenye nyaraka za Ka'bi. Uchunguzi na utafiti wa Sheikh bin Kathir amekuja baada ya kuipekua Sahih Muslim na kuifanyia uchunguzi hiyo hadithi, basi yeye anazungumza yafuatayo.
Baada ya hilo anasema fawahama ba'dhu ruwati, baadhi ya wapokezi wakaipa umuhimu hiyo hadithi sasa ya iliyo katika Sahih Muslim, faja'alahu marfu'an ila nabii, mpaka wakainyanyua wakairusha mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema wa akada rifa'ahu biqawlihi, na akasisitiza usahihi wa hadithi hiyo ya Imam Muslim kwa kauli aliyosema Abu Huraira kwamba au Ka'b al-Akhbari kwamba akhadha Rasulullah biyadi, Mtume alinishika mkono akasema. Kwa tamko hili sasa hadithi ikasisitizwa kwamba ni sahihi na inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sheikh Ibn Kathir anasema sasa, pamoja na msisitizo wote huo uliopo, lakini kisha thumma fi matnihi ghurabatun shadida, kisha hadithi yenyewe unapoisoma unakutana na mambo ambayo yanaitwa ghuraba, ugeni mkubwa unapatikana kwenye hadithi hiyo. Anasema fa min dhalika, na miongoni mwa mambo mageni yanayoenda tofauti na tafsiri za Qur'ani kwenye hadithi hiyo, anasema laisa fihi dhikru khalqi samawati, hakuna katika hadithi hii utajo wa kuumbwa mbingu. Wa fihi dhikru khalqi al-ardhi wama fihima au wama fiha, katika hadithi hii kumetajwa kuumbwa ardhi na vilivyomo ndani yake, fi sab'ati ayamin, kwa muda wa siku saba. Anasema wa hadha khilafu alquran, na hapo hadithi hii imeikhalifu Qurani tukufu. Huo ni utafiti wa Sheikh bin Kathir rahimahullah, na hao ni wanachuoni wakubwa ambao wanazungumza. Sasa nimeleta hivi kwa sababu kuna wengine wana viherehere. Unaweza ukaitoa tu hadithi moja ukanyamaza, mtu akachukua hadithi huko akakuchallenge, bwana, hadithi sahihi imezungumza hivi. Kwa hivyo hizo ni madhaifu walioyaona Bin Kathir na Baihaqi na wanachuoni wengi tumewaacha, lakini wameona hilo kwa sababu Qur'ani imesema inna rabbakumullahu alladhi au walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Allah sema hakika tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku sita. Yani mbingu na ardhi na vitu vyote ndani yake siku ni sita. Lakini hadithi hii ya 2789 Sahih Muslim imetaja kuanzia Jumamosi na ikaenda mpaka siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa, kwamba zote siku saba zimetumika kuumba, ambayo ndio Ibn Kathir anasema hapo hadithi hiyo imekwenda tofauti na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali, yawezekana katika Sahih Muslim kuna hadithi dhaifu? Labda tuulize wanachuoni. Kwa jibu hili mimi sina jibu na sina uwezo wa kuogelea bahari kama hiyo, lakini labda nikwambie tu kwamba hadithi inaweza ikawa sahihi katika isnad, lakini katika maani ikawa hadithi hiyo imeonyesha udhaifu. Na hadithi inaweza ikawa katika isnad ni katika maani ni dhaifu, lakini isnadi zake zote ikawa sahihi. Kwa hiyo kinachotakikana kwamba uchukue maana ya matumizi ya kimatendo na ibada kwenye hadithi ambayo maana yake ni sahihi. Ukibaki tu kwamba hii isnadi ya hadithi dhaifu bana, au isnadi ya hadithi bana hii sahihi, utakuwa unabaki katika hali ya ububusa. Kwa hivyo tuwe makini katika upande wa hadithi. Sina uwezo wa kujibu kwamba hadithi hiyo ni dhaifu au ni sahihi, lakini walichosema na chuoni kwa ufupi ni hicho, na nimeleta kama nilivyosema kwamba si kwa maana naleta mada ya kuzungumzia hadithi dhaifu na sahihi, hapana, bali nimeleta kuondosha challenge na kuweka wazi kwamba kila mmoja inshallah alijua hilo. Sasa tunarudi bado katika mada kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na siku sita hizo tukatajiwa majina yake. Kwa hivyo ina maana kwa hapa tulipo, ili tuendane sawa sawa na Qur'an, tutaiacha hadithi hii katika Sahih Muslim, tutaifuata hadithi ambayo kaipokea Imamu Al-Baihaqi, ndiyo Ibn Jarir Tabari kwa rai yake, ndio wanaosema kwamba inaenda sambamba na aya za Qur'ani bila kwenda tofauti. Sasa siku ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anaumba, imetajwa yaum al-ahadi. Sasa tukae vizuri tuangalie tafsiri za siku za wiki hizi za Kiislamu. Siku ya kwanza kwa nini imeitwa ahadi wakati Mwenyezi Mungu anaanza kuumba? Kwa hiyo tuziangalie zote saba na tafsiri zake. Nikitoka hapa nitamalizia siku hizi za kizungu tunazoziita kuanzia Monday, Tuesday mpaka Saturday au mpaka Sunday, tuziangalie nao kusudio lake lilikuwa nini. Tutaangalia pia hiyo katika part 2. Naingia katika kitabu cha Almashhur fi asma'i al-ayami wa shuhur, Sheikh Ilmuddin As-Sakhawi pamoja na Sheikh bin Kathir, basi utakwenda kukuta maelezo haya yafuatayo kuhusu tafsiri za siku hizo. Tunasema yaumal ahadi, ndio hadithi imeanza kutaja hivyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaanza kuumba alianza yaumal ahadi. Tafsiri ya ahadi ni nini? Sisi tunasoma tu, watoto wetu wanasoma yaumal ahadi, yaumal ithnain, yaumal thulatha, lakini tuangalie kwamba ukisema yaumal ahadi umesema nini? Kamusi hizo za Kiislamu zinasema yaumul ahadi, yani al-ahadu lughawiyan. Ukisema ahadi kilugha, mushtaqun min raqmin wahidi, inatoka katika ishtiqaq ya neno wahid, yani namba moja fi lughati al-arabia, katika lugha ya Kiarabu. Kwa kusema ahadi imetoka kwenye neno wahid. Wasummiya al-ahad, na ikaitwa ahadi siku hiyo, liannahum, kwa sababu watu kanu yabdauna bihi ayyam al-usbu', watu walikuwa wakianza na siku hiyo katika siku za wiki, ilikuwa ya kwanza ni hiyo, ikaitwa yaumal ahadi. Kwa hivyo ukisema yaumal ahadi, maana yake ni siku ya kwanza katika wiki au siku ya kwanza katika uumbaji wa nini? Uumbaji wakati Allah ndo anaweka misingi ya kuumba dunia. Siku ya kwanza ndio hiyo ambayo tukasema ahadi, kwa sababu katika lugha tafsiri unaona hapa inatoka kwenye neno wahid ambao ni ahad. Kwa hiyo tukileta kwenye Kiswahili moja kwa moja itaingiana na mosi, iitwe Jumamosi. Kosa letu tunaita ahadi yaumul ahadi, siku ya Jumamosi, alafu tunasema yaumul ahadi tunaita mbili, tunaita Jumapili. Kwa hiyo kosa letu hapo ni kwamba moja haiwezi kubadilika ikawa mbili, moja itakuwa moja na mbili itakuwa nini? Itakuwa mbili. Kwa hiyo ujumbe huu nafikisha kwa sababu najua ujumbe huu utasikilizwa na watu tofauti. Kuna walimu wa shule, walimu wa madrasa, wanachuoni wakubwa. Najua ujumbe huu nitafikisha, alafu najua kwamba utafika kwa wahusika na utafanyiwa kazi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine ni kosa la East Africa hapa tulipo, Afrika Mashariki, Uswahilini, lakini sina uhakika kama ni hivyo, lakini huenda ikawa hivyo. Kwa hivyo kalenda ya Kiislamu ina changamoto kama hivyo, watu kwanza hawajaifahamu, kwenye akili zao haipo, na ina malengo makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, lakini angalau hata vile kuitamka kiusahihi pia imekoseka. Sasa unaonaje we mwalimu, pengine mwalimu wa Arabic pale shule au madrasa, ukakaa na wanafunzi alafu katika somo la hisabu ukawaandikia wahid ithnain, alafu ukawatafsiria wahid mbili ithnain tatu, utaonekana una akili timamu mwalimu wewe? Kwa hivyo hiyo ni changamoto naifikisha hususan kwa wenye majukumu ya kusimamia elimu, ndio hususan ujumbe huu unawahusu. Kila ambaye ana jukumu na dhima la kusimamia ilmu, basi ujumbe huu unamuhusu na masulia atakuwa yashamfikia. Na Allah asema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, masikio, macho na moyo wa mtu vitamfanya hayo akaulizwe kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi nitakuwa nimefikisha, wewe uliyesikia na una majukumu utaenda ulizwa baada ya kusikia ulichukua hatua gani ama ulifundishaje huko katika masomo yako. Kwa hivyo kazi iko kwetu. Hiyo ni siku ya Ahad. Ukija yaumul ithnain, sasa tukisema yaumul ithnain, ukienda kokote kule, hata chuo kikuu, mtu anakuambia siku ya Jumatatu bwana, lakini kwenye lugha hapa ithnain unaambiwa ni mbili. Kwa hiyo yaumul ithnain maana yake ni siku ya Jumapili. Sio pamoja? Wewe tazama tu lugha inavyokuambia, wala haihitaji chuo kikuu, haihitaji thana, haihitaji hata mutawasit. Hata mtoto kumwambia ithnain ngapi, anakuambia mbili. Sasa wewe kwa nini yaumul ithnain unasema Jumatatu? Ni changamoto hii. Kwa hiyo msimamizi wa shule wa madrasa, hiyo ni changamoto miongoni mwa changamoto za Uislamu, natakiwa zifahamishwe hivyo watu waweze kuielewa. Kamusi ya al-mashhur fi asma'i al-ayami wa shuhur inasema yaumul ithnain, yani al-yawmu athani min al-usbu'i, ni siku ya pili katika wiki. Kwa maana siku ya pili Allah katika kuumba ndio iko kwenye siku ya pili hapo, ndio ikaitwa yaumul ithnain, siku ya pili, yani Jumapili kwa mukhtasari wa mazungumzo.
Lianna al-awwal al-ahadi, kwa sababu Jumamosi ni ahadi ile iliyopita. Tunakuja yaumu thulatha, siku ya Jumatatu, ambayo leo ukikurupuka tu ukisema yauma thulatha, siku ya Jumatatu, tunakwambia hapana bwana, siku ya Jumanne bwana. Wanasema mazoea yana tabu, au sivyo? Na kuna babu yangu mmoja anasema bwana, mazoea yana tabu, mgemaji alianguka juu ya mnazi kwa sababu kazoea, kumbe lile alikalia kila siku, kumbe limekauka, yeye kazoea kulikalia tu, kaja kaanguka nalo. Kwa hivyo usiishi, hebu kila Muislamu ajitahidi ulimwengu, akili yake kuitoa katika ulimwengu aliozoea, aende sasa katika ulimwengu wa Qur'ani. Hebu abadilike kiakili sasa. Usome kuanzia Qur'ani, kila kitu usome kwa lugha ya Kiarabu, ulete Kiswahili, ujiulize malengo ipi hapa Mungu anataja, kwa nini inatajwa hivi? Kwa hivyo yaumu thulatha ni siku ya Jumanne kimakosa, direct kutoka kwenye Arabic kuja Kiswahili, siku ya Jumatatu ndio inaenda. Kamusi inasema, ambayo nimeitaja na narudia kuitaja, almashhur fi asma'i al-ayami wa shuhur, inasema asluhu athalatha. Neno thulatha asili yake ni thalatha, yani maana yake tatu. Anasema faqulibatil hau alifan, ikaondoshwa ile he, maana yake te katika lugha ya Kiarabu kuna te za aina mbili, kuna taul maftuha, te iliyofunguliwa, kama vile ukisoma idha shamsu kuwirat utaiona ile te pale iko wazi, sawa. Lakini kuna ataul marbuta, te iliyofungwa. Kwa mfano kama unaposoma kwenye alqari'a, ile aini na te, lakini ile te ni marbuta, te ile hukumu yake ni he. Sisi tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo ile te ambayo hukumu yake ni he kwenye athalathatu ikanyofolewa ikaondoka, ikaja athulathau. Kwa hiyo faqulibatil hau alifan, ikanyofolewa ikang'olewa nzima nzima he, ikachomekwa alifu ikachomekwa hamza ya alifu, yani thulathau. Kwa nini wasema litamyiz? Ili kuweka kutofautisha baina ismi aladadi wa ismi alyawm, ili mtu aweke aone utofauti baina ya jina la idadi na jina la siku. Kwa hivyo kamusi nasema wa huwa, na hiyo yaumu thulatha ismu alyawmi athalithi fi alusbu', ni jina la siku ya tatu katika wiki. Kwa hiyo ukisema yaumu thulatha, direct siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tabia ya kuendelea kusema siku ya Jumanne tuendelee kuifahamu kwamba ni tabia kosefu. Kwa hiyo ilmu inatuambia tofauti na tulivyozoea. Hiyo ni ujumbe ambao kila Muislamu atakiwa aufanyie kazi, na tukianza kufanya kazi ya madogo kwanza, makubwa yatakuja yenyewe. Yaumul arbia, siku ya Jumanne. Sasa tunakwenda naenda hivyo, lakini kuna kitu utakwenda kuona mbele kwamba tuna changamoto sana kwenye kalenda yetu. Yaumul arbia, siku ya Jumanne tunakwenda, ambayo hii kimakosa tunaita yaumu, tunaita siku ya Jumatano. Sasa kamusi hapa inatuambia al-arbi'au mushtaqun min ar-raqmi arba'a. Hiyo arbi'a ishtiqaqi yake inatoka kwenye namba 4, yani katika neno ukisema arba'a ndio imetoka hiyo arba'a. Sasa arba'a ni ngapi? Ni 4. Sasa 4 kweli inaweza kubadilika ikawa 5 kweli? Lini hiyo wakati inaweza kuwa hivyo? Sasa ai anasema ilmu dini Sakhawi annahu arrabi, annahu al-yawm ar-rabi' fi al-usbu', hiyo ni siku ya 4 katika wiki. Kwa unaposema yaumul arbi'a maana yake umesema siku ya Jumanne. Kutoka kwenye ilmu moja kwa moja kuja kwenye matumizi ni siku ya Jumanne, lakini kwa mazoea ya kawaida hiyo inakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo tuache mazoea, tuende katika vitu kwa usahihi wake, na kama ninavyorudia kusema kwamba ukiweza jambo dogo makubwa tutafika, lakini kama uwezi wewe dogo la kushinda ukavamia juu. Kwa tujitahidi zaidi katika hilo tulifahamu. Wa in kuntu akhiran zamanihi, japokuwa mimi ni mdogo sana, mashekhe wengi washazungumza, Lakini huenda la atin lima lam ta'tihi alawail, huenda labda nikakupa kitu ambacho waliotangulia hawajakwambia. Nadhani labda huenda ikawa hivyo. Kwa tujitahidi sana katika kuzingatia hilo. Tunakwenda yaumul khamis, siku ya Alhamis. Alhamisi ni lugha ya Kiarabu. Ukisema Alhamis ni Kiarabu, ukisema Kiswahili Alhamisi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo Alhamisi imekosa jina la Kiswahili hapa, bado yatamkwa kwa Kiarabu. Ukisema Alhamis ndo Alhamisi, lakini hizi huku nyuma zote unaona zimekuja Kiswahili, lakini japokuwa kimependuka, lakini imepata Kiswahili, lakini Alhamisi haijapata Kiswahili chake. Sisi tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo ukisema Alhamis, kamusi inasema alismu maakhudhun min alkhamsa. Hilo jina Alhamis limechukuliwa kwenye neno khamsa, yani maana yake tano. Hiyo ni siku ya tano. Allah yuko katika kuendelea kuumba dunia au kuumba ulimwengu, sio dunia tu, ulimwengu ambao ndani yake kuna dunia, kuna Jupiter, kuna Pluto, kuna Uranus, wote ulimwengu umebeba sayari zote. Allah yuko kwenye siku ya tano hapo, ndio ikaitwa Alhamis. Ukisema yaumul khamis, yani siku ya tano, yani maana yake ni Jumatano hiyo. Sasa Alhamis ndio juma ngapi? Jumatano. Lakini sisi Jumatano hatuiti hivyo. Alhamisi tuita vile vile Kiarabu Alhamis. Wakati Mwarabu akisema yaumul khamis, anasema, anatafsiri Jumatano, ndio maana khamis. Kwa hiyo kuna vitu Waislamu tumependua na vingine vikakosa majina, kama hivyo Alhamis tunaiona hapa ni Jumatano, ni siku ya tano katika wiki, na katika kazi ya kuumba ulimwengu Allah hapo yuko kwenye siku ya tano. Kiswahili imekosa jina lake la Kiswahili, imebaki hivyo Alhamisi kama ilivyo, halafu Jumatano tukaipa siku ya Jumanne. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Itakapotokea kuulizwa siku ya Kiyama, basi tutasema kwamba tulifikisha ujumbe huu, kwa sababu kalenda nao ni jambo kubwa. Usichukulie mzaha ukasema kwamba kalenda sio jambo muhimu, watu hawana issue, hawana time. Soma katika surati Al-A'raf aya ya 36 pale utaona Allah baada ya kuitaja miezi 12 na makusudio yake, mbele kasema dhalika dinul qayyim, ili dini yako iwe nzuri uitambue kalenda, huko kuifahamu miezi, kufahamu siku za wiki, maana yake na makusudio ya Mungu ni dini hiyo. Tena al-qayyim ya dini yenye kusimama sawa sawa. Kwa hiyo kama unachukulia mzaha, kaiangalie surati Tauba aya 36. Ni jambo moja kubwa sana. Kalenda ni katika mifumo ya kutambulisha sisi ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuja yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, ambayo sasa hiyo ni siku ya sita ya mwisho ya kuumbwa vitu vyote. Siku moja mpaka hapo, siku ya sita, na hakuna itilafu ya mwanachuoni yoyote kwamba Ijumaa ndio siku ya mwisho Allah anamaliza kuumba. Hakuna itilafu hiyo, haijakuja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amezungumza direct kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ya mwisho mpaka kiyama ni siku hiyo. Yani katika mambo ambayo hamna ikhtilafu kwa hili, hamna kwamba kuna wanachuoni wanasema siku ya mwisho ilikuwa yauma sabti, siku ya mwisho hapana, bali ilikuwa yaumu aljumaa. Kwa hivyo kamusi inasema kuhusiana na siku ya Ijumaa kwamba yaumul jumaa min alijtimai. Ukisema yaumul jumaa, wanasema min alijtimai, inatokana na mkusanyiko. Sio pamoja? Mkusanyiko. Anasema katika kamusi warubama, na uenda sasa, warubama utliqat aljum'atu ala alusbu'i biasarri. Anasema huenda imeachwa hiyo Ijumaa kwa kuitwa hivyo tu yaumul jumaa, siku ya mkusanyiko, ili kupendezesha zaidi, min babi, katika mlango tasmiyatil kulli, wa kutaja vitu vyote vile duniani, bismil juz'i, kwa jina ya kitu kimoja. Yani Ijumaa imependekezwa, imepewa jina. Ukisema yaumul jumaa ni jina fupi, lakini siku hii ina maana ikusudia vitu vyote vilivyopita, vilivyofanywa huko nyuma mpaka siku ya Ijumaa. Mambo yote Mungu aliyoyafanya yamekusanywa katika siku hiyo moja, ndio ikaitwa yaumul jumaa. Wa innama, na si vinginevyo, summiya aljumaatu, imeitwa yaumul jumaa Liannahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamaa fihi khalqa samawati wal ard, Mwenyezi Mungu alikusanya na kukamilisha kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake siku kama hiyo. Wa auha ila kulli samain amraha, na Mwenyezi Mungu akapeleka wahai katika kila mbingu akaipa kazi yake na amri yake. Ndio siku hiyo kaitwa yaumu aljumaa, siku ya Ijumaa. Hii ni siku ya sita ambayo ni siku ya mwisho katika zile siku sita Allah alikuwa kazitumia kuumba mbingu na ardhi. Siku ya sita ya mwisho ni siku ambayo ilikuwa ni yaumu aljumaa. Hapo kalenda ya Kiislamu inatuaga kwa yaumu sabt, siku ambayo sasa tunaita Jumamosi sasa, ambayo sio maana yake. Kuna kitu ndugu zanguni, kama nilivyokuambia kwamba tutakiona hapa mbele, yaumu sabti, ukisema siku ya sabt, yani hii yaumu sabti tunaweza tukasema kwamba imekosa tafsiri yake Kiswahili tena, kwa sababu ukisema yaumul ahadi, Jumamosi inakwenda kwenye yaumul ahadi kutoka kwenye Kiarabu kuja kwenye Kiswahili. Ukisema Jumatano ni yaumul khamis. Kwa siku mbili kwenye kalenda ya Kiislamu, zile siku saba za wiki, kuna siku mbili zimekosa majina ya Kiswahili baada ya kwenda makosa, kwenda vice versa kutoka mwanzo. Changamoto hiyo nimekwambieni. Kwa hivyo tumependua alafu tukabadilisha. Moja tumesema ni mbili, alafu vitu vingine kwetu tukabadilisha. Kwa hiyo yaumul khamis ni Jumatano, ambao hii Alhamis Kiswahili imekosa jina, bado tunaita Alhamis hivyo hivyo Kiarabu. Tuko pamoja mpaka hapo? Na alafu yaumu sabt, siku ya saba ya mwisho hiyo katika wiki. Tuko pamoja mpaka hapo? Anasema Sheikh Sakhawi katika hiyo kamusi hiyo ya kalenda, anasema inna sababa tasmiyatihi sabt, sababu ya kuitwa kwake hiyo siku sabti, asema linqita'i al-ayami al-usbu'i indahu, ni kwa sababu ya siku za wiki kukatikia kwenye siku hiyo hapo. Idh, wakati ambao annahu, hiyo yaumu sabti, akhiru ayami al-usbu', ndio mwisho wa siku za wiki. Yani kwa ufupi tunasema weekend ndio Jumamosi. Kwa ukisikia weekend maana yake ndio hiyo Jumamosi, ndio weekend imeingia. Ukiona mtu anakuambia leo weekend lakini ni Ijumaa, hujua huyo bubusa, kwa sababu weekend maana yake ni sabt, mwisho wa wiki, ndio ina weekend hapo. Kama ni Jumapili kwamba bado weekend, huo ni ububusa pia vile vile. Weekend kivipi vipi? Kwa hivyo ukimsoma Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi pia anasema as-sabti fi lughati al-qat'u, neno sabti katika lugha manake ni kukata, kukatika manake. Akasema pia wasumia lailu subata, hata usiku Allah akasema waja'alna laila subata, usiku pale ukapewa sifa ya subata, li'annahu yaqta'u al-amala wal harakat, kwa sababu usiku ukiingia unakata kazi za mtu na harakati zote, mtu analala, ukaitwa subata usiku, ambayo inatokana na sabti. Kwa hiyo siku hii ikaitwa sabti kwa sababu ndio inakata wiki imeisha. Sisi tuko pamoja ndugu zangu. Na kwa hilo tunasema kwamba wenzetu, kuna wenzetu upande wa pili kule, hii siku wanaita Sabato, siku ya Sabato. Tunaweza kusema wenzetu kwa Kiswahili wanayo hii siku, wanaita siku ya Sabato, lakini bado hiyo Sabato inatokana na sabti kwenye lugha ya Kiarabu, ambayo tafsiri yake ni inqita'u ayami al-usbu' indahu, maana yake ni weekend, ndio maana ya Sabato. Na cha mwisho, sije mtu akajiuliza kwamba Allah kaumba mbingu na ardhi kwa siku sita, lakini mbona wiki imezidi siku moja? Hii ya saba Mungu alifanya nini? Basi Mayahudi walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza swali kama hivyo, ya Muhammad, Allah aliumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi? Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi? Mtume akamwambia fi sitati ayyam, katika siku sita. Wakamuuliza thumma madha, kisha baada ya hapo Mungu alipoumba mbingu na ardhi akafanyaje? Mtume akamwambia thumma stawa ala al-arsh, kisha amri yake ikapanda kwenye arsh, au akakusudia kuziumba arsh. Wakageukiana wakasema lau qala thumma staraha lakana ahsan, Muhammad hajamalizia bwana. Angemalizia kwamba kisha Mungu akastarehe siku ya saba, angekuwa amekamilisha. Mwenyezi Mungu akajibu akamwambia Muhammad, wape jibu. Ikateremka aya 38 surati Qaf. Allah akamwambia waambie hivi, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma, hakika tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake hapa katikati, vilivyomo ndani yake, fi sittati ayamin, kwa siku sita tu. Tena ayamin, yani siku sita tu. Kisha akasema wama massana min lughub, hatujapatwa na uchovu. Mungu hajachoka mpaka ahitaji kustarehe. Kwa hiyo hiyo hamna. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Hiyo Jumamosi imewekwa wazi kwamba ni mwisho wa wiki, malaika watembee waangalie maajabu ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vilivyoumbwa. Wakimaliza kutembea kufanya ziara zao, siku inayofuata wajue ni siku ya Ahadi, Mungu alianza kuumba. Ndugu zangu ni Waislamu, kufikia hapa na kwa mukhtasari wa mazungumzo haya mafupi, namuomba Mwenyezi Mungu kwamba wama kana min tawfiqin fa min Allah, pale nilipozungumza ikiwa ni sawa sawa, basi hiyo taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa amma ma kana min khata'in au nisyanun, na kama pale nilipozungumza ikawa nimekosea au nimesahau kitu, basi faminni wa min shaitani, hawa ni madhaifu yangu mimi kusababishwa na Ibilisi. Lakini wa a'udhu billahi an akuna jisman ta'buruna ilayhi ila aljanna, najilinda kwa Mwenyezi Mungu msije mkaniona kuwa ni mtu ambaye anaonekana kuwa ataingia janna, wa yulqa bihi fi nari, kisha nikaingizwe motoni kwa sababu ya kuongea vitu bila ilmu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiandike ibada hii kuwa ni katika kujitolea, balighu anni walau aya. Mtume anasema fikisha kwa niaba yangu japo aya moja. Kwa sijafikisha ujumbe huu kuelimisha, nimefikisha kufikisha, nisije nikafa na ujumbe kifuani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza mpaka mtu aliyekufa na kulu Allahu moja hiyo hiyo, ukifa utaulizwa nao ulielewa vipi na ukaifanya nini.